Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na sharhi yetu ya Lamiyatu Ibn al-Wardi, leo tupo katika ubeti ambao kwamba unaosema saddiq ash-shar'a wala tarkan ila rajulin yarsudu bil-layli zuhal. Anasema al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, saddiqi shar'a, isadikishe sheria, yani ikubali dini, kubali yale ambayo kwamba ulioletwa na dini. Ash-shar'u ni katika mutaradifati za ad-din, kadini shar'un shir'atun shari'a wa sibghatun wa millatun mani'a. Anasema hivyo mwenye Tadhkiratul Huffaz fi baadhi al-mutaradif min al-alfaz. Taban hii ni risala ambayo kwamba pia ni muhimu sana ni mtu kukuwa nayo. Hii ni risala ambayo kwamba inaitwa Tadhkiratul Huffadh fi baadhi al-mutaradif min al-alfaz, ambayo kwamba ni nadhmu hii ya Sheikh Said bin Saad bin Nabhani al-Hadrami, nadhmu ambayo kwamba ina beti 211, yani ambayo kwamba huwa amefanya nadhmu mutaradifati. Yani hii nadhmu ukihifadhi unakuwa umehifadhi mutaradifati nyingi sana na unakuwa umepiga hatua kubwa sana katika upande wa lugha taban. Ndio kama hivyo kuambia kadini shar'un shir'atun shari'a wa sibghatun wa millatun mani'a, zote hizi ni asma za nini? Za dini. Taqulu mithlu khalaqa Allahu al-bashar ansha'a dharaa wa baraa wa fatara. Khalaqa Allahu al-bashar ansha'a dharaa baraa fatara, hizo zote ni mutaradifati za khalaq. Kadini shar'un shir'atun shari'a wa sibghatun wa millatun mani'a. Kalfarahi albahjatu wassururu walirtiyahu jadhalun huburu. Yani ni kitabu ambacho kwamba mumtaz, na mtu ukihifadhi hizi beti 211 si nyingi sana, na kuwa umepiga hatua kubwa sana. Kwa hivyo wanahusia sana talabatul ilmi kuhifadhi hii, tatusaidia katika mwenendo wetu huwa kuendea lugha ya Kiarabu. Asema sadiqi shar'a, isadikishe sheria, yani ikubali dini. Hapo waweza kusema shar'a kama ni dini, kwa sababu ni katika mutaradifati za dini, lakini pia inaweza ikawa hii kuna mudhafa ambayo kwamba ameondoshwa. Inaweza ikawa hii ni mudhafu ile ambayo kwamba mudhafa ameondoshwa, tunajua mambo ya nadhmu tena. Yani sadiq sahiba shar'i, naweza kusema sadiq shar'a ikawa shar'an din, lakini inaweza kuwa hii shar'a ni yani haya maneno yamejengewa, kuna mudhafa ambao kwamba ameondoshwa, ambao kwamba ni sadiq sahiba shar'i, msadikishe, mkubali yale aliyokuja nayo mwenye sheria ambayo kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani mkubali katika yale yote ambayo kwamba aliyokueletea. Kwa hivyo asema sadiq shar'a, isadikishe sheria, wala tarkan, wala usitegemee ila rajulin, kutegemea kwa mtu ambaye kwamba, yani wala usimtegemee mtu ambaye kwamba yarsudu billaili zuhal, anawinda, anasubiri usiku nyota ya Zuhal. Nini maana yake haya? Yani anasema ikubali dini, yakubali yale mafunzo ambayo kwamba yaliokuja katika dini, aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wala usiache dini ukaenda kumsadikisha na kumkubali yule mtu ambaye kwamba anawinda nyota usiku, yani munajjim au munajjimina hao munajjim nafahamika taban, watu hao ambao kwamba huitwa hao makuhani, yani usimkubali kuhani. Unaenda sijui anakwambia unaenda si bwana, leo mtawala nyota gani leo? Sijui bwana, leo ni nyota kadhaa. Wewe utakuwa hivi na hivi. Bwana, mimi nataka kwenda pahali fulani. Ngoja niangalie leo mtawala nyota gani? Leo ni Zuhal. Leo hii Zuhal bwana, kuna Zuhali bwana. Usiende huko pahali wala usikubali hicho kitu. Sadiqi shar'a wala tarkan ila rajulin yarsudu bil-layli zuhal. Msadikishe sheria, achana na watu hawa. Watu hawa ambao kwamba ni munajimina hawa, watu wa tanjimi hawa, makuhani hawa, ni watu warongo sana, ambao kwamba ni wafitinishaji, ambao kwamba waharibu mambo mingi sana. Wallahi.
Ni watu ambao kwamba hawamchi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mara utasikia sijui kuna watu wana mapete, bwana hii ni pete ya bahati. Pete ya bahati wapi baba bwana? Si hii ni pete hii ya Suleimani. Suleimani ulimuona wapi bwana? Wapi ulimuona Suleimani? Ambaye hii pete bwana ukivaa hii, kama una biashara yako bwana, hiyo biashara inaenda tu hiyo. Shona, hii pete ya bahati hii. Pete ya bahati ingekuwa unauza vifurushi wewe. Maana siku hizi kuna vitu wasikia vifurushi, hujui vifurushi vya Airtel au vya mtandao gani. Ingekuwa una pete ya bahati inaleta pesa, wasema hii pete ukiona inaleta pesa. Maana siku hizi imekuwa ni balaa shekhe, hata ukionekana mvaa pete hivi. Ambia vipi shekhe bwana, mbona tutisha bwana? Vipi pete hizi bwana, unajua pete za majini hizi. Sasa majini pete umezipata wapi? Hizi ni pete, pete hii ni sunna. Hizi pete ni sunna. Wala si za majini wala si za bahati wala nini. Hizi ni pete nimenunua tu dukani. Hii ni silver, hii ni nini ile? Aqiqi Yamani. Basi hakuna zaidi hapo. Ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa, basi intaha almawdu. Hakuna mambo ya mapete ya bahati. Hao hao munajimina hao makuhani ndo hao ambao kwamba wasema kwamba wanafuga majini. Nani anafuga majini Sheikh? Suleiman, Nabii Allah Suleiman alayhi salam ndiye ambaye kwamba alikuwa na majini, kwa amepewa utawala huu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwatumikisha majini. Sasa wewe bwana, huu Suleiman umeupata wapi bwana? Maana kuna watu wamejivisha sasa hivi Suleiman, wajifanya wao ni kina Nabii Suleiman, wana majini, wasema wana majini, wanawatumikisha, wanawaletea pesa, sio wanawaletea nini. Sheikh, ingekuwa una majini wanakuletea pesa, ungefungua vilinge Sheikh na kuchukua 2000 2 5,000 5,000 za watu bwana. Wewe acha uongo. Humuogopi hata Mungu bwana, mchana mzima unadanganya bwana. Eti una majini wanakuletea pesa. Hao majini umepata wapi? Wapi umepata hayo majini? Waongo wakubwa. Ingekuwa na majini ingekuwa unatembea na mabodyguard wewe. Ingekuwa na majini ungekuwa unauza hivyo vidawa vyako, unazunguka huku na kule, unakusanya watu kwenye mauwanja, unakusanya 2000 2, mwenye 100 300 alete. So na majini tunamwambia bwana wewe, jini wewe bwana leo kalete bilioni 10 basi. Ningekuwa na majini bwana ungekaa Buguruni bwana wewe, wanakuletea mabilioni ya pesa, si ungekaa kwa matajiri bwana, ungekaa Buguruni wewe. Mtu mwenye jini mwenye majini anamletea pesa anakaa Buguruni bwana. Si ni kudanganya watu bwana. Nyinyi bwana Waislamu kuweni makini. Hawa watu ni matapeli. Yaani hawa watu wakisema sijui na pete sijui nini, unajua maana yake nini? Unajua watu wanapenda pesa. Watu wanapenda pesa, alafu watu wanapenda kitonga, yani vitu vya rahisi rahisi. Kwa hivyo unajua watu wakishasikia hivyo watatoka, watafanya nini? Wataenda kwake, watamwambia bwana shekhi, basi na mimi nataka hiyo pete. Bwana hii pete bwana, hii pete yenye viumbe. Nataka pete yenye viumbe shekhi bwana. Hii pete yenye viumbe bwana ni milioni 5. Maana kuna watu wasikia wanauza pete milioni 5. Kwa maskini ya Mungu naye anaenda anajiminya huko, anajibana, analeta milioni 5, anachukua jipete ambalo kwamba mtu amenunua labda kama jipete labda amenunua akiki hii labda 300,000, 200,000, 400,000, basi unaenda kutoa milioni 5, umeliwa. Wajinga ndio waliwao. Hakuna mapete hayo mabahati jamaa. Hakuna, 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 hakuna. Na tunakariri tena hakuna. Msikubali kwenda kuuziwa haya mapete yanauzwa milioni 5, milioni 10. Mtaliwa pesa zenu na watoto wenu watalala njaa, Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa ujinga wenu na upumbavu wenu. Hakuna mapete haya. Wala hakuna watu wanafuga majini. Hakuna. Ni uongo tu. Hizo ni mbinu ambazo kwamba watu wanazitumia kujiproud katika mitandao, kujitangaza katika mitandao ili wapate nyinyi wajinga muende kwao wakawachukueni pesa zenu. Wao wanatembea na baiskeli, mwenzako anatembea na V8. Wao unakaa wapi huko sijui, mwenzako ananunua manyumba kule. Haya, waendelea tu kupeleka mapesa yako, ananunua nyumba, ananunua magari. Yeye anasema bwana, mimi namsalia mtume tu napata pesa. Ushaona? Mimi natuma jini wangu tu aniletea pesa. Kumbe kijini chenyewe ni wewe hapo. Jini mwenyewe anayemtuma akamletea pesa ni wewe hapo. Ambapo kama unaenda kununua pete ya milioni 10, nafikiri milioni 10 mtu akipata watu 20 ana milioni ngapi? Akipata watu 50, akipata watu 100 ana milioni ngapi? Hatasema kwamba ana majini yake anawatuma. Majini wenyewe ndio wewe hapo. Wewe na rafiki yako na ndugu yako na babako na mamako ndio majini wenyewe ambao kwamba mnamtumikia. Nyinyi mnakula ugali bamia huko, yeye anakula biriani kuku. Haya. Si hamtaki kusikiliza sheria, mtaendelea kuumia hivyo hivyo. Saddiqi shar'a wala tarkan ila rajulin yarsudu billaili zuhal. Ikubali sheria Wala usimtegemee mtu ambaye kwamba anawinda nyota za Zuhal usiku. Usikubali hawa watu ambao kwamba wanasema kwamba wao sijui wanaangalia nyota sijui nini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal salatuhu 40 laila, mtu mwenye kumwendea arraf, arraf ndio hao munajimina, ndio hao makuhani, mwenye kumwendea kuhani akamkubali yale anayosema hatokubaliwa sala zake 40. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ambapo kwamba ipo katika Al-Jami' as-Saghir na amepokea pia Imam al-Hakim katika Mustadrak, Abu Daud na Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ata arrafan, mtu ambaye kwamba atamwendea arraf munajjim au kahinan, au akamwendea kuhani, fasaddaqahu, akamsadikisha yale anayosema, fasaddaqahu bima yaqulu, akayakubali yale anayosema, faqad kafara bima nazala ala Muhammadin, huyo amekufuru yale aliyokuja nayo Muhammad, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo jamaa, tunawakemea na tunawaonya watu ambao kwamba wanaoenda kwa makuhani hawa. Sheria ndio hiyo, mwenye sheria ndio huyo, kasha kukataza kwenda kwa munajimina, kasha kukataza kwa watu ambao kwamba wenyewe wasema wana majini, wana mapete ya bahati, matapeli waongo, matapeli waongo, wanaoingiza katika mambo ya ukafiri, wanaoingiza katika shirki. Mtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, kimtegemea Mwenyezi Mungu atakutosha. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kimcha Mwenyezi Mungu atakujalia matokeo. Fungua biashara yako, fungua kibanda chako, mtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala, mche Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakutilia baraka katika hicho kibanda chako. Lakini ukitaka pesa za mwendo kasi, utaliwa, utauza machungwa, utaenda utaliwa, utakuja utauza nini bamia, utaliwa, utauza nini mahindi, utapeleka, utaliwa na jamaa, wala hawana huruma, hawakuone huruma. Saddiqi shar'a wala tarkan ila rajulin yarsulu billayli zuhal. Na inawezekana ni katika masadiq, ni katika maana hizi ya ile aya Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu ambaye kwamba atakayepuuza utajo wa Mwenyezi Mungu, mtu ambaye kwamba atapuuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa na maisha ya dhiki duniani na akhera. Katika maisha ya dhiki ni hayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakataza kwenda kwa makuhani, sio yasema na mapete wala manini, wewe unaenda. Pesa zako umeuza bamia miezi 10, miezi mingapi, anaenda anazila siku moja tu. Sasa uone kwamba ni maisha ya dhiki, unakuja unaanza moja. Uone kwamba ni maisha ya dhiki hayo. Kwa sadiq shar'a wala tarkan ila rajulin yarsud bil-layli zuhal. Anasema haratil afkaru, zimehemewa akili, zimehemewa akili, zimetoshea akili. Haratil afkaru, zimetahayari akili. Fi qudrati man, katika kuufahamu uwezo yule ambaye kwamba kad hadana subulana, ametuongoza sisi njia zetu. Azza, ameshinda katika utukufu wake. Wa jalla, na ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Asema haratil afkaru fi qudrati man qad hadana subulana azza wa jalla. Fikra hizi zimetoshea, zimetahayari, zimeshindwa kuelewa ukubwa wa Mola subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuongoza njia zetu, aliotuongoza njia za kumtambua yeye azza wa jalla. Na kweli fikra zimetahayari, fikra zimechoka, fikra zimeshindwa kumwelewa Mola subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba aliyetuongoza sisi, qad hadana subulana, ametuongoza njia za kufikia ufalme wa milele, njia za kufikia neema za milele. Mola subhanahu wa ta'ala ndo alotuelekeza tumwabudu vipi, tumche vipi, tumuogope vipi. Yote hiyo ni neema ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Ni yeye Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haratil afkaru, zimetahayari, yani zimeshindwa. Fikra hizi, akili hizi zina upeo wake, haziwezi kumwelewa Mola subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nafsi yako iliyoko katika ubavu wako huwezi kuielewa, utamuelewa aliyumba nafsi bwana? Ndio maanake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, tafakkaru fi ala illah, fikirini, fanyeni tafakuri, zifikirieni neema za Mola subhanahu wa ta'ala. Wala tafakkaru fillah, Wala msifikirie dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hiyo imepokea Imam Tabarani katika Mu'jam al-Awsat kutoka Ibn Umar. Tafakkaru fi ala illah, anasema al-Imam al-Munawi, tafakkaru fi ala illah ay ni'amihi allati an'ama biha alaykum, fikirini zile neema ambazo kama Mwenyezi Mungu amekuneemesheni. Wala tafakkaru fi llah, wala msimfikirie Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa inna kulla ma yakhturu bil bali fahuwa bikhilafi au fallahu munazzahun an dhalik. Kila ambacho kama unachokifikiria wewe katika akili yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko kinyume kabisa na hivyo. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Usiruhusu fikra yako ikaenda kumtafakari Mola Subhanahu wa Ta'ala ikakufikia sijui Mwenyezi Mungu ana mguu, Mwenyezi Mungu ana mkono, sijui Mwenyezi Mungu yupo katika sura ya kijana kitoto, si Mwenyezi Mungu yupo katika arshi, si Mwenyezi Mungu ameketi yuko huko mbinguni, si Mwenyezi Mungu anashuka usiku, si zote hizo ni fikra ambazo kama ni za kikafiri, ni fikra ambazo kwamba akili yako haijaruhusiwa kufika huko. Haratil afkaru fi qudrati man qad hadana subulana, ametuongoza njia za kumwelewa, ametuongoza njia za kufikia neema za milele, ametuongoza njia za kuifikia janna. Azza, ameshinda katika utukufu wake, wa jalla, na ametukuka. Wallahu wa rasuluhu a'lam.